Mimi niombe la kwanza, kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila mtu, awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwanachama wa Chadema, wa CUF na vyama vingine. Ni haki ya kila mtu kuchagua na kuchaguliwa. Ndio maana leo wadau hapa mpo hapa, tunataka mrudi kule kwenye jamii mkahamasishe wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Viongozi wa dini tunajua nyinyi mna kundi kubwa la waumini tukiwemo sisi wenyewe. Kwenye misa na mikutano yenu tunaomba muhusie iwe ajenda kwamba tunatakiwa kutoka kwenda kujiandikisha. Siku zilizobaki ni chache. Uandikishaji tunaanza tarehe 4 mwezi wa 9. Kwa hiyo inabidi hili jambo tulifanye sisi, tulishaanza taratibu, na mimi wakati napita, wakati naongea na wazee pamoja na viongozi wa dini, tayari nilishawaomba tulifanye jambo hili kwa pamoja. Kwa hiyo niombe tuliendeleze, na kwa sababu muda umebaki ni mdogo, basi tuendelee mpaka itapofika tarehe 10, tusiache kuhamasisha mpaka itafika tarehe 4 pamoja na tunaanza, lakini mpaka inapofika tarehe 10 tuwe tuna, maana kuna wale wa mwisho mwisho wale huwa wanasubiri mpaka dakika za mwisho ndo watoke kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo tusichoke.
Za uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa sababu kubwa mbili. Wako ambao wamefikia umri wapate fursa ya kupiga na kuchaguliwa, lakini pia wako wengine kwa sababu mbalimbali hawakupata fursa wakati hayo mazoezi yamejitokeza. Kwa hiyo serikali huwa inaagiza na kutoa hiyo fursa kwa ajili ya kutoa nafasi kwa Watanzania wote waweze kujumuika.